Wema. Allah anasema sanudkhiluhum jannatin tajri fiha al-anharu, tutawaingiza katika pepo ambayo kwenye pepo hiyo munapita mito, fi jamii fajajiha, kwenye pande zake zote, wa arjaiha, na kila sehemu yake pepo mnapita mito. Haithu shau, muna mito kadiri wanavyohitaji wenyewe kwa mujibu wa mahitaji yao. Kwa hiyo mito hii kuna mingine inapita viamboni wanamoishi watu, chini ya majumba yao, kama hiyo ya maziwa, ya asali, ya pombe. Sio mito ya kwenda kufanya irrigation. Haya ni mahitaji ya chakula cha watu wa peponi. Kwa ni mito inayopita hapa, kama mnatengeneza drainage za maji taka sijui na nini, hakuna huko, kila kitu kiko vizuri. Na hiyo mito ya maji itapatikana maji safi ya kunywa viamboni, na kuna maji yanayohitajika huko mashambani pia. Ndo mfano alopiga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wataishi maisha ya furaha, maisha nafuu, hayana gharama. Bimaana ardhi uliopewa ni kubwa, lakini hushiki jembe ukalima, wala hutaki trekta, wala huhitaji wafanyakazi au wataalamu mabwana shamba, wala huhitaji pembejeo wala chochote. Mambo yote yanaenda huko tilqaiyan, Allah anafanya mwenyewe. Kazi yako uliofanya ya ibada hapa duniani, hayo ni malipo unaenda kutumia tu, hakuna kazi huko. Mashamba makubwa lakini huambiwi upalilie. Majumba makubwa na mengi, lakini hata huambiwi huu ni mwisho wa mwaka, tia rangi, badilisha furniture. Hivi vitu huko hakuna, ni maisha nafuu. Raghadan haithu shau, wanaishi watu wa peponi maisha nafuu wapendavyo wenyewe. Muqimina fil jannati ma la yamutun, watakaa milele peponi, hawatakufa tena. Baada ya kifo cha kuondokea hapa, hakuna kifo chengine. Lahum fiha azwajun mutahharatun, watapata wenza wake waliosafika wasafi. Lahum fil janna, watu wa peponi wakiwa huko peponi, zaujatun mutahharatun, watapewa wake waliotaharika. Min al-akhdhari wal adha, wametaharika na uchafu na pia wametaharika na maudhi. Zile tabia tabia zinazokufanya wakati mwingine urudi nyumbani umekereka, wanawake wa huko hawana. Yaani utatoka huko ushatukanana na watu sokoni, pengine wajanja washakupiga buku yako au Msimbazi wamechukua, unarudi nyumbani na huzuni. Ukifika nyumbani unakuta maudhi mapya. Anasema bora heri nikapumzike kule msikitini, na mtu nyumba yako njema unayo, kwa maudhi tu ya mke. Sasa wanawake wa huko hawana, Allah anawaondoshea hivyo vitu. Wasafi kwanza, peponi watu hawaendi haja kubwa wala ndogo, wala wanawake hawana siku zao zile za ada za mwezi, ndo wakaitwa mutaharat, wasafi. Yani siku zote, wakati wote utakapomhitaji yuko fresh. Na tabia zao hawana yale maudhi maudhi, sa maneno ya ajabu ajabu yaliokuwa hayana mwanzo wala mwisho, huyajui chanzo chake, alimradi aseme tu, huko hayo mambo yatakuwa hapana. Hizo ni changamoto za maisha ya mtihani ya hapa tu, tukiondoka hapa hayo mambo huko tena hakuna. Qala Mujahidun, mwanawachuoni Mujahidi amesema, mutaharatun, wametaharika wanawake wa huko, minalbauli, hawaendi haja ndogo, walhaidhi, hawapati ada yao ya mwezi hedhi, wanikhami walbuzaqi, afya zao zitakuwa nzuri, hawana mambo yale mengine, sijui mara anatematema mate ovyo, mara yuko hivi, yuko fresh siku zote. Walmanii walwalad, au yale mambo ya kufanya shahawa, kupata watoto, kapata nifasi, Hivi vitu kule tena hakuna. Kwa hiyo hakuna siku sasa hivi kajifungua huyu yuko kwenye nifasi, hamna hayo mambo tena, wako wasafi saa zote. Wanudkhiluhum, na watu wema wa peponi tutawaingiza dhillan dhalila, tutawaingiza kwenye maeneo yenye vivuli endelevu, kama ile aya ya Suratu Ra'd ilivyosema, ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vya peponi vipo siku zote na kivuli cha peponi siku zote, watu wako kivulini. Aliposema Allah, la yarauna fiha shamsan wala zamharira, watu wa peponi hawaoni jua wala hawaoni baridi. Haikuwa na maana ya kwamba jua hakutokuwa na jua au hakuna usiku wala mchana, lakini maana yake peponi kuna miti mingi mikubwa imetanda. Kwa hiyo mtu hata kama anakaa wakati wa jua kali mchana wa huko, jua halina athari kwa sababu yuko vivulini. Maisha ya watu wa hapa mjini siku za kiangazi tofauti na maisha ya watu wa shamba, ijapokuwa sasa hivi hamna shamba, maana huko shamba watu washavamia miti wanaikata. Utakuwa nako kama hapa, jua likiwaka limewaka. Sasa mwenye pesa atie AC garini, AC nyumbani, AC. Lakini watu wakiwa washamba vijijini kule wanastarehe, kafyagia chini ya mwembe wake, katandika jamvi au mkeka, kalala, raha mustarehe, jua linawaka, kapumzika. Kwa hiyo watu wa peponi, kwa sababu peponi ni kwa hala kwa maisha ya milele, hakuna usumbufu wa aina yoyote. Na ukizingatia hawa ni watu wamejituma kufanya mema duniani na walitegemea watakapolipwa amali zao wapate mapumziko ya maisha mema ya milele. Kwa hiyo Allah kawaandalia. Wanudkhiluhum, tutawaingiza watakaoamini na kutenda, dhillan dhalila, tutawaingiza kwenye maeneo ambayo yana vivuli vyenye manufaa. Watu wabaya siku ya Kiyama, yani wenye dhambi wanaostahiki kwenda motoni, wataambiwa intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Wanaondoka kwenye mahshari, uwanja wa hisabu, panapotolewa hukumu. Kama hisabu yao ni mbaya, watu wa motoni wanaambiwa intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, nyinyi ondokeni hapa, nendeni kwenye lile mlilokuwa mnalikadhibisha. Mmeonywa vya kutosha duniani, msifanye maasia. Mkienda akhera na maasia yenu mkamkuta Allah kakasirika, atakuadhibuni. Ukasema hakuna adhabu, hakuna chochote. Kwa hiyo watu wanakanusha hakuna kiama, hakuna kufufuliwa baada ya kufa, wala hakuna moto, hakuna chochote, tunatishana tu. Kwa hiyo mtu akaona dunia ni mahala pa yeye kustarehe, akastarehe anavyopenda, hakutekeleza yale aliyoamrishwa na wala hakuacha yale yaliyokatazwa. Yaliyokatazwa ikawa ndo sehemu ya maisha yake, kwa sababu asijibanebane, asijinyime raha, akajichukulia raha yake kamili. Yaliyoamrishwa akaona hayana faida, akayawachilia mbali. Siku ya kuja kutolewa hukumu yake, ataambiwa ondoka kwenye uwanja wa hisabu, nenda kwenye kile ulichokadhibisha, ulichosema uongo hakipo. Yani ndo anapelekwa motoni. Intaliqu ila dhillin, ondokeni hapa juani, nendeni kivulini, nendeni kwenye kivuli. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Baada ya kutoka makaburini, tukasimama hapo kwenye uwanja wa mahshar ambao ni kisimamo cha muda mrefu. Jua linateremshwa kutoka ulipo utosi wa aliyesimama kama umbali wa maili 1. Sasa hivi wanasayansi wanatuambia kwa mahesabu yao jua liko umbali wa maili 93 milioni, na likiwaka ardhi huikanyagi bila ya kiatu. Siku hiyo linateremshwa umbali wa maili 1.
Kutoka tuliposimama, na si kisimamo cha dakika 5 au dakika 60 ukasema kimeisha, ni miaka kwa hesabu za hapa duniani. Watu watateseka hapo kwa njaa, kwa kiu, kwa joto na kwa kila kitu. Watatoka jasho mpaka wakaribie kuzama kwa jasho lao. Sasa baada ya kutolewa maamuzi, watu wa motoni wataambiwa hivyo, intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun, ondokeni hapa sasa, hukumu yenu imeshatoka, nendeni kwenye kile ambacho duniani mlikuwa mnakataa, mmekikadhibisha. Yaani ndo motoni. Nilisema hakuna moto, moto ndo ule, nendeni. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Ondokeni juani, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli kina matawi matatu. Lolote katika sehemu tatu ya kivuli hicho mtakaa, lakini sehemu yoyote katika hizo tatu, la dhalilin, dhillin la dhalilin, ni kivuli lakini hakina zile faida za kivuli. Hapa ukitembea siku ya kiangazi, jua limeshuka liko karibu, overhead sun, ulimi umekutoka nje. Lakini ukipita chini ya mti mkubwa, angalau pana kijiupepo upepo pale, wanasema ngoja ni relax hapa kwa dakika kadhaa, alafu niendelee na safari. Yaani unaburudika ukikaa kivulini. Jua lipo kama kawaida, lakini ukipita kivulini unasikia nafuu ya lile jua au joto. Unaweza ukakauka jasho na ukizubaa na usingizi ukaja hapo hapo. Hii ndo faida ya kivuli. Lakini unaambiwa huko nenda kwenye kivuli, lakini kivuli hicho la dhalili, hakina faida yoyote ya kivuli. Yaani ni kivuli lakini moto kwenda mbele. La dhalilin wala yughni min allahabi, hakina faida yoyote ya kivuli, wala kivuli hicho hakitokusaidia wewe na muwako wa moto. Yaani wewe hapo unaenda kuungua, upo kivulini lakini unaungua. Kwa nini kimeitwa kivuli? Kimeitwa kivuli lakini ndo motoni kwenyewe huko. Kimeitwa kivuli kwa sababu ya kiza. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa ulichochewa kwa muda wa miaka 1000, unatiwa nishati tu, unakolezwa kwa muda wa miaka 1000, unachochewa hata ahmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, alafu ukachochewa tena alfu sanatin, kwa miaka 1000 mingine ya pili, hata biyadat, mpaka ukawa mweupe, kutoka nyekundu mpaka nyeupe. Thumma uqida alaiha alfu sanatin, halafu ukaendelea kuchochewa kwa muda wa elfu ya tatu, miaka 1000 mingine ya tatu, hata suwadat, mpaka moto ukawa mweusi, kutoka nyeupe mpaka nyeusi. Fahia, kwa hiyo baada ya kukolezwa kwa muda wa miaka 3000, fahia, kwa hivyo moto huo saudau muzlimatun, sasa hivi uko katika hali ya kuwa ni mweusi wenye kiza. Saudaun ni mweusi, muzlimatun wenye kiza. Kwa hiyo hicho kiza cha motoni wanaambiwa ndo kivuli chenu kile, na wakifika huko wataambiwa hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo ule moto ambao mlikuwa mnabisha kule duniani, mnakadhibisha, mnakataa, mnasema hakuna moto. Ule moto ndo huu. Afasihrun hadha, je, munahisi mmefanyiwa kiini macho? Mazingaumbwe haya, uchawi huu? Maana uchawi inakuwa si kitu cha kweli, ni vitu wanafanyafanya tu watu, ukajisikia unaumwa.
Ukajisikia una shindano zinakuchoma mwilini. Sasa je, huu uchawi mmefanyiwa kiini macho? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto? Za ule moto mliokuwa mnaambiwa mtahadhari nao, uogopeni moto, jikingeni na moto, mkazembea, mkasema si kweli, moto wenyewe ndo huu. Islauha, leo mtauingia huu, ingieni humu. Fasbiru au la tasbiru, mukivumilia musivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa tu. Yani nyinyi leo munaingia motoni. Sasa mkishaingia humu, mkisema mjikaze kiume, sawa tu, watu wa mjini wanasema poa tu, au mkiamua mulie na kupiga kelele, sawa sawa tufanyeni mtakavyo, lakini humu leo ndio mnamoingia. Isbiru au la tasbiru, kuweni na subira, uvumilivu, komaeni, au mushindwe kuvumilia, mulie, mpige kelele, humu ndimo mtakamokaa. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo ndo siku ya malipo, munalipwa kwa mujibu wa kile ambacho duniani mlifanya. Kwa hiyo watu walioamini na wakatenda mema, mahala pao peponi, watakaa huko milele. Wale ambao hawakuamini na wakafanya vibaya, mahala pao motoni, na watakaa huko milele. Nadhani inafahamika. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, tutawaingiza watu wema walioamini na kutenda mema kwenye vivuli ambavyo vina nafuu, vina faida ya kivuli, vivuli vyema vyenye kila aina ya manufaa ya kivuli. Dhillan daiman, tunawaweka katika maeneo ambayo yana kivuli cha kudumu, siku zote watakuwa wako kivulini. La tansakhuhu shamsu, kivuli hicho hakitofutwa na jua, kwamba sasa hivi pale palipokuwa na kivuli jua limeshatawala, pamekuwa juani. Ni kivuli mtawalio, hakitofutwa kivuli hicho na jua. Wala harrun fihi, na kwenye kivuli hicho hakuna joto, hali yake ya hewa iko vizuri tu. Wala bardun, wala hakuna baridi ya inda. Sema sasa baridi kali, tukoke moto, tutafute jaketi, tutafute blanketi, tutafute hivi. Hakuna hivyo vitu peponi. Hakuna jua la inda litakalowapa watu joto kali, wala hakuna baridi ya inda itakayoharikisha afya za watu. Qala al-Hasan, mwana wa chuoni Hasan al-Basri amesema, wusifa, kimesifiwa, biannahu dhalilun, kwamba hicho kivuli ni dhillun, kivuli dhalilun, kivuli ambacho kina manufaa tele yanayopatikana kwenye kivuli. Kimesifiwa hivyo kivuli cha huko, liannahu la yadkhuluhu ma yadkhulu dhillu dunya, kivuli cha huko peponi hakiingiliwi na yale ambayo huwa yanakiingilia kivuli cha duniani. Kivuli cha peponi hakiingiliwi na yale maudhi ambayo yanaingia kwenye kivuli cha duniani. Min alharri, kama uko kivulini lakini joto likawa jingi. Wasamumi, na hewa moto, uko kivulini lakini ukivuta hata ile hewa puani unasikia ya moto. Samumi ni hewa unayovuta, wakati mwingine huwa inapashwa joto hata ile unayoingiza ndani ukaisikia imoto. Vivuli vya huko havina maudhi kama hivyo, hakuna joto wala hakuna hewa ambayo inamsumbua mpumuaji. Wa fil hadithi, na imesimliwa katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna fil jannati ashajara, peponi kuna miti. Inna fil jannati, hakika katika pepo, la shajaratun, unaweza ukakuta mti. Yani kuna miti mingi eneo la pepo lote, ardhi yake kama tunavyosifiwa ina rutuba, inaotesha miti tu mikubwa.
Kwa hiyo kuna mti peponi, yasiru rakibu fi dhilliha, mtu aliyepanda mnyama anaweza kucross kwenye kivuli cha mti huo maata amin, kwa muda wa miaka 100. Yaani kama mtu kapanda farasi wake anasafiri, anapita chini ya eneo la huo mti, distance ya kivuli cha mti huo kwa mtu aliyepandia mnyama anaweza akatumia miaka 100 kucross hicho kivuli. Sasa sio pepo nzima kuna mti mmoja, kila mwenye ardhi yake ina miti tele, ina maua ya bustani, miti ya matunda na vitu vinginevyo. Kwa hiyo yuko vivulini au yuko kivulini kwa sababu eneo lenyewe ardhi yake ina miti mikubwa. Kwa hiyo jua linapita huko juu, lakini huko chini mtu kastarehe. Inna fil jannati la shajaratun, hakika katika pepo kuna mti. Mtu peponi kwake anaweza akakuta mti. Yasiru rakibu fi dhilliha, mtu aliyepanda mnyama anaweza kupita kwenye kivuli cha mti huo. Maata amin la yaqta'uha, miaka 100 hajamaliza kukivuka kivuli cha huo mti. Ni masafa marefu, mti umetanda, umekupa kivuli, na pengine ukimaliza kivuli cha mti huu unaanza kivuli cha mti mwingine. Nadhani imefahamika hiyo. Kwa hiyo ni maisha mazuri. Muumba anajua kukadiria, kupanga na kukadiria, kama mnavyoona kwa kupitia alivyoviumba. Kaandaa maisha mazuri. Maisha ya hapa ambayo tunatoa na roho kwa ajili yake, haya ni kama mfano tu, ni kama maisha bandia tu. Uchukue mfano huu kama unajua ladha ya maisha, ujitengenezee maisha yako ya kudumu huko unakokwenda. Maisha ya huko yanatayarishwa hapa. Ukikosea kutayarisha maisha yako ya akhera, yani wewe ndo umekwenda kukaa mahala pabaya. Kama unahitaji nyumba na unajua maana ya nyumba, jenga vizuri nyumba zako za akhera. Kama unajua maana ya kula, andaa vizuri vyakula vyako vya akhera. Kama unajua maana ya kukaa vizuri na mke, tengeneza maisha upate wake wazuri wa akhera. Tengeneza maisha yako kwa ujumla ya akhera kwa kupitia maisha yako ya hapa sasa hivi ulionayo. Haya ni kwa ajili ya kutengeneza akhera yako. Ukikosea hapa, umejiharibia mwenyewe katika maisha yajayo. Aya inayofuata, qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, enyi waumini, Allah anakuamrisheni amana muwape wenyewe wanaostahiki. Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni, yani hiyo ni amri ya Allah. Lakini wengine ndo wanamkataa, wanasema hayupo, hakuna Allah, hakuna chochote, nature tu, mambo yote yanaendeshwa na nature. Kwa hiyo Allah anakuamrisheni antuaddu lamanati, kuzirejesha amana, kuziweka amana, ila ahliha, kwa wenyewe wanaostahiki kuwa na amana hizo. Wa idha hakamtum baina nnasi, jengine analokuamrisheni Allah, nyinyi wenye maamuzi mnaopewa dhamana za kuhukumu, munapohukumu katika mizozo, kesi baina ya watu, antahkumu biladli, Allah anakuamrisheni muhukumu kwa uadilifu. Uadilifu utawale kwenye hukumu zenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, ni'ma yaidhukum bihi, ni mazuri yaliyoje anayokuwaidhini kwayo. Yani ni mawaidha bora yaliyoje mawaidha haya anayokuwaidhini Mola wenu. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana samian basira, hajawacha kuwa ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Allah anasikia yasemwayo na anaona yanayojiri. Lamma dhakara taala hala alyahudi, Wama hum alayhi min alhasadi walinadi waljahud. Baada ya aya tulizotoka ambazo Allah ametusomea hali za Wayahudi, lamma dhakara taala, baada ya kututajia Allah mtukufu hala alyahudi, hali za Mayahudi, wama hum alaihi, na zile tabia walizonazo, min alhasadi, za kwamba ni watu mahasidi, walinadi, ni watu ambao wanainda, wanakufuru kitu wanachokijua, walyahudi, na ni wapinzani, wanapinga kitu wanachokielewa. Ametufundisha Allah tabia zao ni hizi. Wadhakara, alafu Allah pia akataja ma aaddahu lahum, mambo aliyowaandalia kwenye maisha ya akhera. Duniani wanafanya wanavyofanya, lakini Allah ameshatuambia kawaandalia nini kwenye maisha yajayo ya akhera. Kawaandalia laana, na mwenye laana anaishi kwenye maisha ya adhabu. Kwa hiyo ametujulisha Allah alichowaandalia min aladhabi wan nakali, katika adhabu na mateso mbalimbali, fil akhira, kwenye maisha ya akhera. Wanastarehe duniani, wanamaliza starehe zao kabisa. Wakishamaliza maisha ya duniani hawana starehe tena watakayopata huko mbele. Wanajipa vyao kabisa na Allah anawapa kabisa. Baada ya kututajia hivyo Allah aqabahu bitawjihi almu'minin, kwenye aya zifuatazo Allah amefuatisha aya zinazowapa maelekezo waumini. Waumini wanaelekezwa jambo. Amewaelekeza Allah waumini ila tariqi saadati, wapite njia ambayo wanapita watu wema, njia ya mafanikio. Na mafanikio ya waumini bitaati llahi wa rasulihi, wanatakiwa waishi maisha ya kutii amri zinazotoka kwa Allah na kutii maagizo ya mtume wake. Allah kaamrisha amri zake kwa kupitia mjumbe aliyemtuma. Waumini wanatakiwa waheshimu sana maagizo ya Allah kama alivyokuja nayo mjumbe wake. Wa adai lamanati, pia Allah amewaagiza waumini wanapoaminiwa wawe waaminifu, watekeleze amana. Wa adai lamanati, wameagizwa waumini wawe ni waaminifu wanapoaminiwa. Walhukmi biladli, wameagizwa waumini wanapohukumu wahukumu kwa uadilifu, wasiwe na upendeleo, wakasema huyu mwenzetu, huyu mtu wetu, mfanyie wepesi, mpe upendeleo. Sharia ya dini haitaki hivyo vitu. Mkihukumu basi muhukumu kwa uadilifu, baina nasi, baina ya watu. Thumma dhakara sifati almunafiqin, halafu aya zinazofuata baada ya agizo hili Allah akatutajia sifa za wanafiki. Wanafiki huwa ni watu wanaojitangaza kuwa wao waumini, lakini kumbe si waumini. Akatutajia Allah sifa zao watu hao, allati, wanafiki ni watu ambao au wana sifa ambazo, sifa za wanafiki ambazo yambaghi alhadhara minha, tunatakiwa tuwe na tahadhari nazo. Walbu'du anha, na yanbaghi alhadharu minha, tunatakiwa tutahadhari sisi kama waumini kuwa na sifa walizonazo wanafiki. Walbu'du anha, na tunatakiwa tukae mbali nazo sifa za wanafiki. Kwa hiyo aya hii inshallah kwa leo tutamalizia darsa yetu, tutasoma hiyo moja na tufunge darsa kwa leo. Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi waumini, an tuaddu al-amanati ila ahliha, muzipeleke amana kwa wenyewe, kwa wanaostahiki hizo amana. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladli, basi muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika ya Allah mawaidha aliyokupeni ni mazuri yaliyoje. Kutekeleza hivyo alivyokuambieni, hayo ni mawaidha mazuri yaliyoje.
Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, alkhitabu amun li jamii almukallafin. Hiyo statement inawahusu wanadamu wote, watu wazima ambao wamefikia umri sasa, wakifanya jema wanapata thawabu, wakifanya baya wanapata dhambi. Kauli ya Allah inaenda kwa viumbe wake, ninakuamrisheni. Kinasema inna Allaha, hakika ya Allah ni Mola muumba mlezi wa viumbe vyake, Rabbul Alamin. Yaamurukum, anakuamrisheni, an tuaddul amanati ila ahliha, amana muwe mnazirejesha kwa wenyewe wanaostahiki. Alkhitabu amun lijamii almukallafin, khitabu hii, statement hiyo inawahusu watu wote wenye akili, watu wazima wenye akili ambao wameingia kwenye taklifu za kisheria. Kama anna alamanatu, kama ilivyo hizo amana hizo, alamanatu amana, taumu jamia alhuquqi, amana zina apply haki zote za watu. Almutaalliqati bidhammi, zinazohusiana na masala ya majukumu ambayo yasipotekelezwa analaumiwa ambaye hakutekeleza jukumu lake, yakitekelezwa hushukuriwa au hupongezwa aliyetekeleza jukumu lake. Maana ukitekeleza, manufaa ya kutekeleza kwako yanawafika watu, watakushukuru, watakusifu. Usipotekeleza, hasara ya kutokutekeleza kwako ni madhara kwa watu, watakulani na kukuapiza, watasikitika. Ndio mmesikia hata juzi tu hapa, kapelekwa mzazi anablidi tangu anakotoka, wahusika wamempuuza mpaka kafa yeye na mtoto wake, hakupata huduma. Sakaaminiwa, alipomaliza masomo kahangaika wewe kuomba kazi, njia hazioti majani. Asa kapata kazi tena nzuri, inampatisha hata thawabu, akhera yake pia anatengeneza, kuwahudumia watu wenye shida, achilia mshahara, lakini hata na radhi ya Allah unapata kazi nyingine. Lakini mtu akishapata tena ile kazi anakuwa si muaminifu, hafanyi vizuri, hatekelezi majukumu yake. Mtu kasomeshwa kwa gharama, kuna uhalifu nchini, kapewa jukumu la upelelezi, hafanyi vizuri.